الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam: bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Ndugu Islam, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa katika vikao vyake pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim, aliwaambia masahaba wale, bada alislamu ghariban, kwa hakika Uislamu ulianza hali ya kuwa ni mgeni, uliingia katika mji wa Maka, hakuna anayejua kitu Uislamu, na wote walistaajabu na kushangaa kutokana na dini ile mpya iliyozuka. Wasayaudu ghariban kama bada, lakini pia Uislamu huu utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Yani itafika zama watu watakuwa wanashangaa Uislamu, wanastaajabu na kumuona mtu wa ajabu yule ambaye atasimamia sheria za Kiislamu na nyenendo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kusema maneno haya, Bwana Mtume akawaambia maswahaba zake, fatuba lilghuraba, pongezi kubwa zende kwa wale wageni, pongezi zilizokubwa mno ziwe juu ya wale wageni. Qila ya Rasulullah, faman alghuraba, wale maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman alghuraba, ni wepi hawa wageni ambao ewe mjumbe wa Allah unawapa pongezi kubwa? Bwana Mtume akawaambia, hawa ni watu ambao watakuja katika akhiru zamani, zama za mwisho, watakuwa wameshikana na dini ya Allah na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wote watakuwa wanawashangaa. Kazi yao watakuwa kazi gani? Yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati, kazi yao kubwa watakuwa wao ni kutengeneza pale watakapoharibu watu katika sunna zangu, yani pale watu watakapohali amri za Allah na amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao kazi yao ni kutengeneza, ni kuwarekebisha watu waelekee katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wageni ambao Bwana Mtume aliwapongeza, aliwatabiri tokea zama hizo kwamba wao watakuja, lakini atawapongeza kwa sababu wao watakuwa wanaishi katika hali ngumu sana, kipindi ambacho Waislamu wamekuwa wachache.
Au wako wengi, lakini wanaofuata sheria za Allah pamoja na za Mtume ni wachache mno. Na zama hizo, ndugu zangu Waislamu, zimetufikia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale wageni aliowatabiri, lakini pia akawapa pongezi za hali ya juu. Dua haitoshi, kuomba dua haitoshi, lakini tunatakiwa tufanye kazi za wageni wale, na kazi yenyewe ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya baina ya Waislamu. Tuwe tunaifanya ile kazi ya watu wanapoharibu, sisi tunatengeneza. Watu wanapokhalifu amri za Kiislamu, tuwe sisi tuko tayari kukemea mukhalafa ule. Na Uislamu umemruhusu Muislamu akataze kwa mujibu wa uwezo wake. Haikumlazimisha mtu aingie katika mambo ambayo hayawezi. Allah amekataza kabisa, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizo. Na kujiingiza katika maangamizo ni kujiingiza katika mambo ambayo unajua mimi siwezi kufanikisha jambo hili. Lakini kuna mambo ambayo tunayaweza Waislamu, lakini pia hatuyafanyi. Ndugu Waislamu, tukiwa tunaendelea katika sherehe za Eidul Adha, tulikuwa kila siku tunasimama na kuelekezana kwamba hizi ni siku za furaha, ni siku za bashasha, ni juu ya kila Muislamu kufurahi na wenzake, na wala si katika jambo la hekima kwamba mtu awe aingie katika siku hizi akiwa amekasirika au akiwa amenuna. Watu wema wanasema ni sunna, hata kama Muislamu amekutwa na balaa gani, lakini aonyeshe bashasha katika siku kama hizi, kwa sababu hizi ni siku za furaha, ni siku za kunywa, ni siku za kula, ni siku za watu kutembeleana. Ingawa wingi wameitafsiri hii kutembea katika siku zaidi ni watu kutoka na kuelekea viwanjani. Si hivyo ndugu zangu Waislamu. Kutembeleana iliyokusudiwa ni watu kutembelea jamaa zao, ni watu kutembelea marafiki zao, ni watu kutembelea watu wao wa karibu katika masiku kama haya. Ingawa kwenda viwanjani hatuwezi kusema ni haramu kama hazitovunjwa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yaliyokusudiwa ni kwamba watu watembeleane, watembelee watu wao wa karibu, watembelee marafiki zao katika siku kama hizi. Ndugu Waislamu, sisi wanaume tuna majukumu sana tena makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Aya hii ingawa wingi tunaitafsiri tunavyotaka sisi, wingi tunaitumia pale tunapodai kitu kwamba labda amekufa mtu pana mirathi, wingi wataitumia aya hii, lakini tunasahau kwamba aya hii inatupa sisi majukumu ya kuwasimamia wanawake wafuate amri za Allah, lakini pia waache makatazo yake. Na sisi sote hatuwezi kutoka kwenye maelekezo haya. Pia Bwana Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kwa kila mmoja juu ya kile alichokichunga. Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyachunge sana katika maisha yetu basi ni wanawake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake ya Isra na Mi'raj, anasimulia kwamba watu wengi aliowaona katika moto ni wanawake. Wengi watu walio motoni ni wanawake. Sasa tusitegemee kwamba watakwenda wao tu, madamu wewe umefanywa kuwa kiongozi, siku ya Kiyama mwanamke yule atakayekwenda motoni na wewe atakushika na kumwambia, ya Allah, mimi huyu hapa alikuwa ni baba yangu au alikuwa ni kaka yangu au alikuwa ni mume wangu lakini hakuniamrisha mema na wala hakunikataza mabaya. Na hii ni amri kutoka kwa Allah. Akikushika katika hali hii, basi na wewe hutoki katika wale wachache katika wanaume watakao kwenda motoni, basi na wewe utakuwemo. Ni lazima tuangalie kwa kadri idadi ya wanawake inavyoongezeka kwenda motoni, basi ndiyo na idadi ya wanaume inavyoongezeka kwenda motoni. Ni lazima tuliangalie hili na ni lazima tuwe na tahadhari kubwa sana, ndugu zangu Waislamu. Allah katoa agizo katika Qur'ani kuwaambia wanawake, wakarna fi buyutikunna, na tulizeni katika majumba yenu, msitoke katika majumba yenu, na mtakapotoka iwe kwa sharti, wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, msitoke mkiwa uchi kama walivyotoka wale wanawake wa kijahili wa zamani. Haya ndio maelekezo ya Allah. Wasimamizi ni nani? Ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Kila mwenye sifa ya kiume ndio msimamizi wa agizo hili waliloagizwa wanawake, kwa sababu katika dini yetu hakuna mwanamke kuwa kiongozi, hawezi akaongoza. Kwa hiyo wewe ndiyo kiongozi wa wanawake wale, na unatakiwa usimamie amri za Allah katika nyumba yako zifuatwe, asili wasitoke, lakini wakitoka kwa sharti, wala tabarrujna tabarrujal jahiliyati ula, wala msitembee uchi kama walivyotembea wanawake wa kijahili. Leo tunawaona mabarabarani wanawake, watoto wa kike, jinsi wanavyotembea uchi, jinsi wanavyodhihirisha mapambo yao. Wale wote sisi humu tunahusika, japo kwa upande mmoja, ima uwe baba, ima uwe kaka, ima uwe mume, wale wote hakuna anayekosa msimamizi kwake. Lakini tunashuhudia makundi ya wanawake wanatembea uchi. Sasa wale watakwenda motoni peke yao. Tusijidanganye Waislamu, yule ni lazima atakushika. Mimi baba yangu hakuniamrisha, baba yangu ndo alonishonea nguo ina mpasuo katikati, baba yangu mimi ndo alonipa pesa nikaenda nikachora piko. Yaani mtoto wa kike hajaolewa anachora piko. Sasa tujiulize Waislamu, anamchorea nani? Manake kiuhalisia wanawake wa Kiislamu wameruhusiwa kujipamba, lakini mtoto wa kike hajaolewa anajipamba, lengo lake nini? Na wewe ndio unatoa pesa ya mapambo yale. Muislamu haujamtenga mwanamke, umempa ruhusa ajipambe. Na tena mambo mengine tumenyimwa sisi, tumezuiliwa wanaume kuvaa dhahabu, tumezuiliwa wanaume kuvaa hariri, wameruhusiwa wao. Kwa maana Uislamu unamheshimu mwanamke na unampa cheo chake, lakini iwe kwa mipaka maalumu. Na huyo ambaye ameshaolewa mapambo yale hatakiwi adhihirishe nje. Leo tunawaona tele wanadhihirisha mapambo yao. Tusiseme kwamba hawa ndio maana wanakwenda wingi motoni. Wao wakenda wingi, tufahamu na sisi tunaokwenda kidogo, idadi yetu inaongezeka. Mtoto wako wa kike anapotoka katika nyumba yako, wewe ndio ulomwandalia maandalizi yale yote. Kama ni nguo umemnunulia wewe, kama ni vipambo umempa wewe, pesa nauli anaokwenda katika viwanja pia umempa wewe. Utatoka katika hali hii? Tusijidanganye Waislamu, sisi tumepewa tuwasimamie haya, na Allah atatuhesabu na atatulipa juu ya kile tulichokifanya. Sote tutaulizwa. Maana siku ya Idi ni siku ya watu kuzidisha takbira, ni siku za watu kuzidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwetu sisi Waislamu wa leo imekuwa ni kinyume. Siku za Idi ndio siku ambazo tunazitumia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna siku ambazo watu wanamwasi Allah kama siku hizi. Watu wataandaa matamasha mbalimbali, wataita wasanii kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kushereheka sherehe ya Idi. Haya si maelekezo ya Uislamu, haya si maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maelekezo yake tushereheke, tufurahi, lakini kwa kuchunga mipaka ya Allah. Waislamu watembelee jamaa zao, watembelee majirani zao, wakifurahi kwa pamoja na kupongezana kwa Allah kuwafikisha katika siku hizi.
Lakini sisi tunazitumia kinyume, tunatumia kwamba ni fursa ya kukithirisha aina mbalimbali za maasi. Kila mtu na starehe yake anayependa. Anayependa wanawake, zinaa inadhihiri katika masiku kama haya. Anaopenda ulevi, watu wanajaa kwenye baa, wanaovuta bangi wanavuta, kila mmoja na starehe yake. Sasa huu ni msiba, ndugu Waislamu, ni lazima tujiangalie kwamba kuna leo na kesho. Leo uko hai, unaishi, unafanya kila unachokitaka, kesho unakufa. Haitobaki isipokuwa itabaki story kutokana na maisha yako, na watu watakutaja kwa kutokana lile ambalo ulikuwa unalifanya. Huwezi wewe unakufa unavuta bangi, wewe mlevi, mwizi maisha yako yote, baadaye watu wakakutaja kwa wema. Hakuna. Ingawa Mtume kasema udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti zenu wanapoondoka, lakini sasa hatuoni hilo jema lako, utasemwa kwa lile uliloondoka nalo. Ni lazima Waislamu tuwe na tahadhari katika hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo katika hadithi zake na makatazo mbalimbali juu ya wanawake wa Kiislamu. Tutasema kwa nini tuwazungumzie wanawake wakati huu mtume wanaume? Kwa sababu sisi ndo wasimamizi. Ninaamini nikizungumza hapa haya mambo sisi tutayachukua na tutayafikisha majumbani, kwa sababu enzi za maswahaba na enzi ambazo watu bado walikuwa wanafuata sheria za Kiislamu na wanamuogopa Allah, ilikuwa huwezi kukuta katika miji ya Kiislamu wanawake wakiwa nje, huwezi kukuta. Sasa watu wakamfuata Bwana Mtume wakamuuliza, sasa sisi tunataka kuoa, hawa wanawake hawatoki nje, tutawaona vipi? Akawaambia, katika majumba ya wanaume wanapatikana wanawake. Kwa hiyo kama unataka kuoa, mfate mwanamume pale kwa mwanaume ndiyo utapata mwanamke wa kuoa. Haijawa sababu kwamba wanawake wanataka waolewe watembee mitaani. Kwa hiyo na sisi tutazungumza hapa, palipo na wanaume ndio watayafikisha mambo haya kwa wanawake, kwa sababu sisi ni wasimamizi wa kuzisimamia sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, la'ana Allahu alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema amemlaani Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanamke yoyote mwenye kuunga nywele na yule anayeungwa. Na tunafahamu laana maana yake atardu min rahmatillah. Laana maana yake ni kufukuzwa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke yoyote anayeunga nywele, yani kwa mfano mwanamke anafanya kazi saluni, kazi yake ni kuunga nywele wanawake, huyu amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule anayekwenda kutoa pesa yake kwa ajili ya kuungwa, naye pia amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na amefukuzwa katika rehema za Allah. Tujiulize, katika majumba yetu hatuna wanawake wanaunga nywele na kuungwa? Hii imekuwa ni fashion kwa Waislamu. Wanawake wa Kiislamu wanaunga nywele, wanawake wa Kiislamu wanaungwa nywele. Hii ni haramu na ni laana. Mtume amesema amemlaani Allah. Yani bora ingekuwa ni dhambi ya kawaida tu, lakini amemlaani na amefukuzwa katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa tunaishi nao katika majumba yetu. Walwashima walmustawshima, na mwanamke yoyote atakayechora tatuu na yule atakayechorwa. Na hii si kwa wanawake tu, hata wanaume huko wamo wanaume ambao wanachora tatuu. Hii ni laana, si halali kwa Muislamu wa kike wala wa kiume kuchora tatuu. Haki ya Mungu, kuna Waislamu wa kiume wanachora tatuu, kuna Waislamu wa kike wanachora tatuu. Halafu Muislamu wewe unamuona anaswali swala tano, wakati anaswali ana laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tujiangalie. Uislamu si kuswali, Uislamu si kuvaa kanzu wala kofia, bali ni kujiepusha na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa makatazo haya makubwa ambayo yametolewa laana ndani yake. Ukilaaniwa huwezi kuingia peponi. Wewe swali unaposwali, ukiwa na dhambi ambayo ni kubwa na imetolewa laana juu yake, huwezi kwenda peponi. Watu wanaunga nywele, Watu wanachora tatuu, wanasahau kwamba haya ni makatazo tena yaliyokokotezwa na Mtume kutoa laana kwa watu wa aina haya. Leo tuna dada zetu, tuna mama zetu wapo katika majumba yetu wanaunga nywele, wapo katika majumba yetu Waislamu wanachora tatuu, haina tofauti na hiyo. Ni kwa sababu tunaiga makafiri. Tukiona wao wamefanya vile, tunaona ule ni urembo na sisi tunawaiga. Huu ni msiba ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini pia katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Alqama anasema laana Abdullahi alwashimati, anasema Alqama amemlani mja Allah, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewalani wale wanawake wote wenye kuchora tatuu, walmutanammiswati, na wale wanawake wenye kunyoa nyusi. Hawa ndio wamejaa katika majumba yetu, hawa ndio wamejaa katika jamii zetu za Kiislamu. Yaani imekuwa ni jambo la kawaida tu mwanamke wa Kiislamu kunyoa nyusi, lakini hii ni dhambi kubwa. Allah amemlani mwanamke huyu, wewe unamsimamia, akiwa ni dada yako, akiwa ni mama yako, akiwa ni mke wako, ni lazima umwambie kwamba hii ni laana. Haiwezekani mwanamke wa Kiislamu anyoe nyusi. Na haya yote ni mambo ambayo yanatendeka, tunashuhudia kubwa, tunajisifu tu, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni viongozi kwa wanawake. Huo uongozi unapatikana wapi? Itakapokuwa wewe utekelezi wajibu wako, ili uongozi uwepo na heshima yako ibaki, basi ni lazima uwe unatekeleza wajibu wako. Haiwezekani unaona dhambi kubwa kama hizi zinatendeka katika nyumba yako, baadaye wewe bado unanyamaza. Wanawake wananyoa nyusi, hili ni jambo la kawaida tu sasa, na nyinyi mashahidi juu ya hili. Lakini jitambue kwamba wewe uliye msimamizi wa mwanamke huyu utaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Bwana Mtume akasema walmutafallijati lilhusni, na wale ambao wanachonga meno yao kwa ajili ya kupata uzuri. Yani kuna wanawake wanajitoboa katika meno yao ili wawe na mwanya. Sababu kaambiwa pengine ana bwana wake kamwambia, mimi napenda mwanamke mwenye mwanya, yeye mwanya hana, kwa sababu Allah anampa mtakaye. Kwa hiyo anakwenda anachonga meno yake ili apate mwanya. Jambo hili ni haramu na ni laana katika Uislamu. Na ni sawa sawa mwanamke akiwa amefanya jambo hili kwa ajili ya mume wake au akiwa ni mwanamke wa nje ambaye anazini naye. Jambo hili ni katazo, kwa sababu wao wanabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni haramu na Allah kalikemea. Kama Allah alipokuumba yeye ndiye aliyopenda akuumbe hivi, wasawwarakum fa ahsana suwarakum, yeye ndiye aliyokupeni sura zenu, aliyekupeni maumbile yenu na akayafanya kwa maumbile yenu ni mazuri kabisa. Sasa wewe umbile ambalo Allah kalisifu unaliona baya, unaenda kubadilisha, kwa unamkosoa Allah. Kwa nini Allah asikulaani? Watu wa aina hawa tunaishi nao katika jamii zetu, tunaishi nao katika majumba yetu. Mwanamke unamuona ana meno yake safi, siku ya pili unamuona kabadilika, ana mwanya kwa upatatu. Wanaenda kuchonga, wananyoa nyusi, wanachora tatuu. Hii ni haramu, na mimi na wewe ndio tutakao kwenda kuulizwa juu ya haya. Ndugu Waislamu, ni lazima tuwe na tahadhari. Hakuna siku ambazo watu wanamnasi Allah kama siku hizo. Tumesahau kauli ya Mtume isemayo, man asallaha yawma al-Eid fakaannahu asallaha yawma al-qiyama, yote ambaye atamwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Eid, basi ni kama kwamba amemwasi Allah katika siku ya Kiyama. Lakini tunasahau wa kulewa analewa katika siku hizi, wa zinaa anafanya zinaa katika siku hizi, wa wizi anafanya wizi katika siku hizi. Tunasahau hizi ni siku ambazo watu wanatakiwa watembeleane, wajikurubishe, waunge udugu, lakini sisi tunafanya kinyume chake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuzindue kuyafanya yale yaliyo mema. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin Wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuko katika sikukuu ya Eid al-Adha. Hizi ni siku adhimu. Mwenye kutenda mema ndani yake basi Allah humzidishia ujira wake, lakini mwenye kutenda ovu na kukhalifu amri za Allah pia Allah humzidishia katika mzigo wake wa madhambi. Ndio maana tukaambiwa mwenye kumwasi Allah katika siku kama hizi ni sawa kama amemwasi Allah katika siku ya Kiyama, kwa maana dhambi yake inakuwa kubwa zaidi kuliko siku nyingine. Lakini Waislamu tumelala, Waislamu tumeghaflika, Waislamu tunapenda starehe, Waislamu katika siku hizi tunaingia katika maasi makubwa makubwa. Wako Waislamu hivi leo katika siku hizi zaidi tayari wameshafanya zinaa. Kuna Waislamu humu katika siku hizi leo wana promise, wana ahadi na wanawake kwa ajili ya kwenda kutenda zinaa. Wamo Waislamu wa aina hiyo. Sasa ndugu yangu Muislamu, kama tayari umeshaingia katika janga hili, basi rudi kwa Allah na uombe maghfira. Na wewe mwenye ahadi katika siku ya leo, basi iondoe ahadi yako hii. Hata Mungu wamo Waislamu aina hii wana ahadi sasa hivi kwamba leo jioni au usiku wakaingie katika dhambi kubwa kama hii, ondoa, na Allah hawezi kukuadhibu kwa nia yako. Unapoweka nia mbaya na ukaiondoa kabla ya kutekeleza, basi Allah hakulipi ubaya. Lakini unapoweka nia njema hata usipofanikisha, basi Allah anakulipa wema wako. Kwa hiyo Waislamu ni lazima turejee nafsi zetu. Na katika madhambi makubwa ambayo sana yanadhihiri katika masiku kama haya ni watoto wa Kiislamu kukata mapanki. Siku ambazo kuna skuli ziko wazi na vyuo viko wazi, si rahisi kumkuta mtoto wa Kiislamu amekata mikato yake. Ingawa wamo wengine ambao wazazi wao wamevuka mipaka, unamkuta mtoto anakuja chuoni ana bonge la panki, unamrejesha. Lakini wengi wanakuwa wanaingia katika siku kama hizi. Hii ni haramu. Bali si watoto tu, kuna hata wazee ambao kama tutafunua kofia huko, wallahi kuna watu ambao wamekata mapanki huko. Ni shahidi juu ya jambo hili. Sasa hili ni katazo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unakata mapanki, baadaye unakuja unaswali. Kwa nini unafuata Uislamu nusu unaotaka wewe, uliokuwa huyataki unaacha? Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kikamilifu. Wewe umeamua kuingia katika Uislamu, fuata amri zote za Allah, acha makatazo yote ya Allah na mtume wake. Itokezee mwanadamu si mkamilifu ukosee, lakini wewe unaenda kukata panki, utasemaje umekosea? Kwa maana hili jambo umelikusudia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja katika safari zake akiwa anatembea, raa sabia, alimuona mtoto mdogo. Wale wazazi wake walikuwa wamemkata panki, wamemnyoa baadhi ya sehemu katika kichwa na sehemu nyingine wameacha. Bwana Mtume fanaahu, akawakataza kutokana ya jambo hilo, na akawaambia umlikuhu kulla, ima mumkate zote au utrukuhu kulla, au zote ziacheni, lakini msifanye kwa maana mkate sehemu baadaye sehemu nyingine mziache. Kwa hiyo hili ni katazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni katazo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tusifanye mchezo, haya ni masiku matukufu kayatukuza Allah na mtume wake, na tumekatazwa kuingia katika masia mpaka tumepigiwa mfano, unamwasi Allah katika siku ya Kiyama. Wewe Allah ashasimamisha watu kwa ajili ya hesabu, unamwasi pale, unafikiri ni ghadhabu gani au ni adhabu gani ambayo atakushushia juu yako? Tusisikilize mambo tukayaacha, lazima tuwe na tahadhari, kwa sababu hapa duniani tunapita, tunacheza, tunafanya starehe za aina mbalimbali, ghafla mtu anaondoka. Wangapi walikuwepo ambao walipapia dunia na wakataka wafanye starehe za kila aina, leo limebaki historia yao tu. Fulani alikuwa mlevi sana, fulani alikuwa yule mtoto wote anayemtaka anampata.
Sasa hivi je? Kwa ni lazima tuwe tuna imani na ile halifichiki kabisa. Sote tunaamini kama tunaondoka, na tuamini kwamba baada ya kuondoka Allah atakufufua, na kile ambacho umekitenda katika dunia ndicho utakacholipwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah subhanahu wa ta'ala hatomdhulumu mja wake kitu chochote. Kile utakachotenda ndio utakacholipwa. Usitarajie umetenda jambo baya Allah atakwenda kukulipa jema, atakulipa kama ulivyolitenda bila kukupunguzia. Bora utende jema, basi Allah ukenda kule anaweza akakuongezea thawabu, lakini sio jambo baya, huwezi ukapunguziwa. Ndugu Waislamu, ni lazima turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aturejeshe kwake mrejesho ulio mwema. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe amali zetu ziepukane na ria. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم.